Naanza na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele linasema kwamba Ukawa wanasema wanahujumiwa. Manispaa ya Ilala imezuia uzinduzi wa kampeni za Ukawa Jangwani kwa kuwa siku hiyo kutakuwa na shule nyingine ya CCM. Habari hii unaweza ukaisoma zaidi ukurasa wa 8. Vilevile gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele nasema kwamba NEC yashtuka, yasema kila chama kifuate ratiba ya kampeni. Wizara ya Afya yakataza kampeni hospitalini. Magufuli atikisa Tunduma, ajivunia uchapakazi. Ukawa yang'ang'ania Jangwani. Gazeti la Taifa Letu, Nape aambiwa afungashe virago, hasimu wake amia Chadema afanyiwa tambiko. Mkapa amponza Dr. Magufuli. Tuangalie gazeti la Zanzibar Leo. Dr. Shein azindua mradi mkubwa wa maji mazingira, ahimiza barabara zifanyiwe matengenezo. Ukawa wavurugana uko Singida. Gazeti la Umma Tanzania, CUF sasa wazinduka, wapania kuwapigia Chadema kura za maruhani, viongozi walioingia mikataba ya Carl Peters kukiona. Vilevile CCM ilivyofunika uzinduzi Jangwani, Humphrey Polepole anazama polepole. Gazeti la Sauti Huru nasema kwamba Magufuli spidi 120 awatia kiwewe mafisadi, waanza kufungasha virago, wengine waomba hifadhi kwa Edward Lowassa. Na vilevile mawaziri wake serikali ijayo wapambana, wamo Dr. Mwakyembe, Dr. Masaburi, Dr. Profesa Magembe na vilevile Dr. Mkangara. Kamati ya kutana, Magufuli atoa msimamo, sitofanya kazi na wazembe, asema Magufuli. Gazeti la Jambo Leo, Magufuli atangaza neema kwa walimu, asema anataka waishi maisha mazuri kama mapadri. Mgombea mwenza aonya ulaji fedha za halmashauri. Vyama vya siasa mtegoni, ratiba ya kampeni ya zua mjadala. Wanawake walia na rushwa ya ngono kwenye siasa. Gazeti la Raia Tanzania nalo linasema kwamba Lowassa ashinda hujuma za awali Jumamosi kunguruma uzinduzi helikopta ruksa kumwaga vipeperushi, Magufuli hakamatiki. Gazeti la Uhuru lasema kwamba nitawapa heshima polisi, asema Dr. Magufuli, kuunda mamlaka kushughulikia kero zao, kukomeshwa rushwa, kuboresha mishahara na vilevile hapa kula sahani moja na mafisadi na wazembe. Tunduma ya zizima kila kona wa mlaki. Samia awatikisa Mbowe na Lema. Red Brigade atishia usalama wa uchaguzi. Gazeti la Raia, nguvu ya hoja, mbinu za Lowassa tishio, agusa kila kona, vigogo zaidi kumfuata, na vilevile Sumaye awagumzo mikutano ya CCM. Wazee wa CCM wahofia uchaguzi mkuu. Gazeti la Mtanzania, Lowassa vizingiti kila kona, azuiwa kutumia viwanja vya Jangwani, manispaa yasema vimechukuliwa na CCM. Mbatia asema ratiba ya Ukawa itabaki pale pale, hawayumbishwi. Na vilevile mawaziri wangu watafanya kazi usiku na mchana, asema Magufuli. Tuangalie gazeti la Majira, Ukawa ya kwa vikwazo lukuki ya kwama kupata uwanja wa Jangwani yaanza kupambana, manispaa yasema kupata hadi mwanzoni mwa mwezi Septemba. Na vilevile Pinda ataja siri ya kumuunga mkono Magufuli, Samia ahimiza Watanzania kudumisha amani. Gazeti la Dira, Mkapa au nguruma tena, kumbe alibariki Lowassa kukatwa, Ikulu ya mpandisha Lowassa daladala. Na vilevile Magufuli arejesha matumaini ya Watanzania ni baada ya kugusa kero zinazowasumbua kwa muda mrefu. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, Lowassa adhibitiwa kila kona, Masha atoka rumande. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti haya lugha ya Kiingereza. Naanza na gazeti hapa la Daily News kurasa mbele nasema kwamba mamlaka ya anga Tanzania yatoa tahadhari kwa matumizi ya helikopta ni wakati huu wa kuelekea uchaguzi. Na vilevile mahakama yasema iko tayari kumwapisha yeyote atakayepata ridhaa ya kuwa rais baada ya wananchi kumchagua kufuatia uchaguzi utakaofanyika mwezi Oktoba. Na vilevile rushwa inarudisha nyuma maendeleo, asema mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Pombe Magufuli. Gazeti la The Guardian.
Ukurasa wa mbele nasema kwamba Ukawa yailaumu serikali kuzuia kufanya kampeni katika viwanja vya Jangwani ambapo mkutano wake ulitarajiwa kufanyika siku ya tarehe 29 mwezi wa 8. Na vile vile aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Lawrence Masha atoka kwa dhamana.